Viongozi wa makanisa eneo la magharibi mwa Kenya chini ya mwavuli wa NCCK wamelalamikia jinsi serikali ya kitaifa inaongeza ushuru mara kwa mara kwa bidhaa muhimu. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Abigail Wanyama.
Viongozi hao wanasema kwamba hatua hiyo imechangia kuongezeka kwa gharama ya maisha kwa Mkenya wa kawaida. Viongozi hao vilevile wanataka bunge ya kitaifa kuangazia ripoti ya maridhiano ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa.
Reduce taxation. We in the regional conference are shocked that the government is acting in a very insensitive manner by increasing taxes every other day. It is a gross injustice to increase taxes so as to match those of the developed and first world countries, while the government is not providing first world services.
Kwenye ripoti ya pamoja, baada ya kongamano ya siku 2 ya viongozi wa makanisa iliyofanyika katika ukumbi wa Pastoral Center Kabula na iliyosomwa kwa waandishi wa habari na Seth Agala, mwenyekiti wa muungano huo, viongozi wamekemea jinsi serikali inavyoongeza ushuru mara kwa mara kwa bidhaa muhimu.
We urge the government to remember that the increase in taxation is raising despair, anger and depression among the people.
Walitoa wito kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ripoti hiyo inajadiliwa na yaliyomo kutekelezwa kwa manufaa ya Wakenya.
Moses Masika Wetang'ula to facilitate this by one, publishing the NADCO report in a way that is accessible to all Kenyans. Two, having the Justice and Legal Affairs Committee visit all the counties to receive feedback from the citizens on the NADCO report and the proposed constitutional and legislative amendments. Then use the feedback to fine-tune the process.
Vilevile, wanataka tume la uchaguzi kubuniwa kwa haraka ili iandae uchaguzi mdogo katika maeneo ambayo hayana viongozi kufika sasa kutokana na sababu moja ama ingine.
Failure to have a properly constituted IEBC is therefore a great breach of the constitution, rights of the residents of Barissa constituency, as well as Nyamaiya, Kisa East, Lake Zone and Chemelil wards, who have not held by-elections since those posts fell vacant.
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga.